Sasa baada ya kujua aina za miamba iliyopo, kinachofuata tuna recommend ni aina gani ya utafiti ifuate. Sana sana tunapenda kufanya utafiti kwa njia ya fizikia ambapo watatusaidia ku confirm mikondo ya madini, yani imeelekea wapi, kwa sababu sio sehemu zote mwamba unaonekana. Hapa tu tumepata bahati kwa sababu wameshachimba piti, lakini itatusaidia ukiweka hiyo jiofizikia itasaidia kutuonesha miamba inaelekea wapi vizuri, ina deep kiasi gani na uelekeo wake ukoje. Baada ya hapo sisi kama geology tuna recommend watu waanze njia ambazo ni rahisi kwa maana ya gharama. Wafanye trenching kwanza, unaona, wa confirm. Tutachukua sampuli wapeleke maabara, baadaye sampuli zikileta majibu ambayo ni chanya, basi tuta recommend wafanye uchorongaji kuweza kujua mwamba umetambaa kiasi gani na umeenda chini mpaka wapi. Baada ya hapo ndio njia nyingine, baada ya kuconfirm, baada ya uchorongaji ndipo tunapoanza kuruhusu watu waanze uchimbaji. Lakini utafiti bila hizo hatua kama jiolojia, baadaye inatakiwa ifuate fizikia, baadaye wanatakiwa waanze kuchimba mitaro matrenchi, baadaye wa drili kujua kwamba kuna mashapo kiasi gani. Baada ya hapo basi mgodi wanaweza kuanza. Lakini hizi njia ukianza kuchimba bila kujua una mashapo kiasi gani, mwamba wako uko wa namna gani, hapana. Hiyo sisi hatukubali. Sisi tunapenda kabisa ukishafanya utafiti wa jiolojia, vile vile tunakushauri vile vile ufanye uchorongaji. Baada ya uchorongaji ndipo unaweza ukajua una madini au una madini ya kopa tani kadhaa na zina kiwango kadhaa. Sasa tunakuruhusu sasa uanze kufanya uchimbaji.
Tutaingiza zile coordinates ambazo zitaonyesha mtawanyiko wa hiyo miamba. Kwa hiyo zile coordinates ndio zitakazotuonyesha kwamba mwamba huu umetawanyika kwa kiasi fulani, na taarifa zote za mjiolojia tutaziweka kwenye ramani. Kwa hiyo mjiolojia mwisho wa siku hii itakuwa ni awali, ni ramani ya awali ambayo imetengenezewa eneo la tukio, yani site, lakini kutokana na sampuli zake atazipeleka maabara na kufanyiwa utafiti zaidi. Kwa hiyo tunaweza kubadilisha majina kidogo yaendane na uhalisia baada ya majibu ya maabara. Si ndio mtaalamu?
Yeah, exactly.
Yeah.
So.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo ramani zetu tunazitengeneza. Kwa hiyo huku tukitoka huku site tunakuwa tayari tunajua kwamba kuna ramani ambayo inaashiria kuwepo wa madini au miamba ya aina fulani ambayo mwisho wa siku itatumika kuonyesha na kuweza kuwekwa kwenye ripoti kama kiambatisho cha eneo husika kuonyesha uwepo wa madini na miamba mbalimbali. Asante.